Pamoja na viongozi wa kidini katika kaunti ya Uasin Gishu wamemtaka waziri wa kawi Opiyo Wandayi kuandikisha taarifa katika idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuhusiana na uchunguzi unaoendelea dhidi ya maafisa wakuu wa wizara hiyo kuhusu shehena ya mafuta inayodaiwa kuagizwa kinyume na taratibu zilizowekwa. Wakiongozwa na Kimutai Kirui na Sheikh Abubakar Bini, viongozi hao wamesema ni jambo la kushangaza kwa DCI kuwachukulia hatua za kisheria baadhi ya maafisa waandamizi akiwemo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kudhibiti nishati na petroli EPRA Daniel Kiptoo, ilhali waziri husika hajatoa kauli yoyote rasmi. Wametaka serikali kuweka wazi majina ya kampuni zilizopewa zabuni ya kuagiza mafuta chini ya mpango wa serikali kwa serikali, wakisisitiza haja ya uwazi na uwajibikaji katika mchakato huo.
Vile hao watu wamekamatwa wachunguzwe, iwe fair, independent and thorough, kisha watu wapelekwe kotini. Wandayi resign. There's no two way about it. Kenya hii tumekuwa na kasumba ya kwamba mtu akifanya makosa tunakimbilia these small small rats. Hawa ndio wanazungushwa na wanafutwa kazi, lakini bwenyenye wenye anahusika pakubwa wanawachwa.
Siwe ni kusulubishwa baadhi ya watu na ili hali kule juu hakujakaa sawa. Na tukisema juu tunazungumzia nani? Waziri mhusika. Haiwezi permanent secretary aresign kisha waziri yuko na wala hajasema kitu chochote.
Instead of going for a small, small, small guys, we should know exactly what happened in this deal.
Wenye wameshikwa washikwe, lakini bei ya mafuta tusione ikipanda, ibakie pale pale, kwa sababu wakati inapanda raia wa kawaida ndio wanaumia.
Mtazamaji.